Who came and shared with me the word of God, and I gave my life to Christ. That was on 18th May 1991. It's a day I can never forget. It's a day I celebrate as my spiritual birthday because it made a turnaround in my life. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. And so ever since, I've walked with God, and I really thank Him because of the peace and the satisfaction that gave me. He gave me a purpose of life, that whatever I'm doing, whatever I'm engaged in, even in my place of work, I know I'm accomplishing the purpose of God for me in this life. Bwana asifiwe sana. Yes, so my normal place where I fellowship is the Deliverance Church, Riruta in the other side of the town. That's where I've been fellowshipping for the last person for the last 25 years, for her for the last 30 years. So we have some leadership roles there at the time being, and so we even if it's the issue of handing over, it has to be done very smoothly so that we don't cause any havoc in the church of God. Bwana asifiwe sana. So today, I want us to share the word of God, and our reading will come from the first Samuel, from the book of First Samuel, chapter 2. First Samuel, chapter 2. We will read from verse 12. I will read I link the text, and I think there's no apology for that. It's important to read the word of God. Bwana asifiwe sana. Then the topic, the headline of my sermon is Walking in the Light in a Dark World. Light in a dark world. Kutembea katika nuru kwenye dunia yenye giza. So I will read. Now the sons of Eli were corrupt. They did not know God, the Lord. And the priest's custom with the people was that when any man offered a sacrifice, the priest's servants would come with a three-pronged flesh hook in his hand while the meat was boiling. Then he would thrust it into the pan or the kettle or cauldron or pot. And the priest would take for himself all that the fresh hook brought up. So they did in Shiloh to all the Israelites who came there. Also, before they burned the fat, the priest's servants would come and say to the man who sacrificed, "Give meat for roasting to the priest, for he will not take the boiled meat from you, but raw." And if the man said to him, "They should really burn the fat first, then you may take as much as your heart desires." He would then answer him, "No, but you must give it now, and if not, I will take it by force." Therefore, the sin of the young men was very great before the Lord, for men abhorred the offering of the Lord. But Samuel may stand before the Lord even as a child, wearing a linen ephod. Moreover, his mother used to make him a little robe and bring it to him year by year when she came up with her husband to offer the yearly sacrifice. And Eli would bless Elkanah and his wife and say, "The Lord give you descendants from this woman for the loan that was given to the Lord." Then they would go to their own home. And the Lord visited Anna so that she conceived and bore 3 sons and 2 daughters. Meanwhile, the child Samuel grew before the Lord. Now Eli was very old, and he heard everything his sons did to all Israel, and how they lay with the women who assembled at the door of the tabernacle of meeting. So he said to them, "Why do you do such things? For I hear of you evil dealings from all people. No, my sons, for it is not a good report that I hear. You make the Lord's people transgress. If one man sins against another, God will judge him. But if a man sins against the Lord, who will intercede for him?"
Nevertheless, they did not heed the voice of their father, because the Lord desired to kill them. And the child Samuel grew in stature, in wisdom, in favor both with the Lord and men. I think we'll reach there for now. One, praise the Lord. This is a painting of the house of the Lord that was at Shiloh. And this is where sacrifices were being made. This is where we had the high priest of those days. And so, as Bible has said, every year people would go to the house at Shiloh, house of the Lord at Shiloh, to offer their sacrifices. And you have a lengthy story. We know about that story about Hannah, how and her family would go to Shiloh. I remember when she went there, maybe for a week or a few days, and she was praying to God so that God would remember her and give her a child. The painting, ama the picture we are seeing of that house of God, let us call it the Church of God at Shiloh, is a church whereby the legalistic issues of sacrifice and all that were going on. But the kind of life that people were living was very, very evil. And no wonder, even when Eli saw Hannah, yes. All right, I've been requested that we preach in Kiswahili and English.
Naomba tuhubiri kwa Kiswahili pia kwa Kimombo.
I must confess that I'm very poor in Kiswahili.
Acha niseme kwamba siko mzuri sana katika Kiswahili.
One of the things I celebrated a lot when I finished my Form 4
Kitu moja nilifurahisha sana wakati nilimaliza kidato cha 4
is because I will never be asked any Kiswahili question again.
ni kwa sababu sitawahi ulizwa swali lolote la Kiswahili tena.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
But God is good,
Lakini Bwana ni mwema
and we build one another.
na tunajengana,
Yeah, because surprisingly, where I fellowship,
kwa maana mahali ambapo wanashiriki
I'm the patron of interpretation.
yeye ndiye anasimamia mambo ya tafsiri.
Praise the Lord. All right, so I was saying we are trying to paint a picture of that church of that day.
Amen. Nilikuwa najaribu kuonyeshana picha ya kanisa la ile siku,
That even when Eli saw Anna praying,
ya kwamba wakati Eli alimuona Hana akiomba, akinena kwa midomo yake ikitembea,
bubbling her lips, he judged her and said that you drunken woman,
alimhukumu na akamwambia, wewe mlevi,
how comes you are drunk so early in the morning?
vipi umekunywa mapema hivi?
Because he was accustomed to that kind of congregation.
Kwa sababu walikuwa wamezoea washirika wale wakiwa na zile tabia.
Yeah, and you realize that when Samuel was born and he was donated to the church,
Na wakati ambao Samueli alizaliwa na akapeanwa katika kanisa,
yeah, he started growing in that place.
alianza wakati akiwa pale kanisani.
And despite what we are reading
Na
about other people,
zaidi ya yale ambayo tunasoma kuhusu wengine,
you realize that Samuel was very straightforward, in his dealing with the people and his relationship with God.
unapata ya kwamba Samueli alikuwa wazi vile alikuwa anatembea na watu na pia na Mungu.
So if you try to analyze how this house of God was,
Ukijaribu kuona vile mambo ya hekalu ilikuwa
and those people, the characters that are mentioned in the Bible,
na wale watu ambao wametajwa katika Biblia,
one of the characters mentioned is Eli.
mmoja wao ambaye ametajwa ni Eli.
And Eli was an old priest.
Na Eli alikuwa ni nabii mzee.
Actually, when he died, the Bible says that he died when he was 98 years.
Biblia inasema alikufa akiwa miaka 98.
Many times we look down upon Eli, but Eli was actually very deeply religious.
Saa zingine tunamwangalia Eli na tunamdunisha, lakini Eli alikuwa mdini sana.
And he was very keen on his priestly duties.
Na alikuwa anafuatilia mambo yake ya kuwa nabii,
And
ukuhani wake. Asante.
yes, and actually, even when he died,
Na hata wakati alipokufa,
the Bible records that he did not die because his children had been killed.
Biblia inasema hakukufa kwa sababu wanawake walikufa. Hakukufa kwa sababu watoto wake walikufa.
It is because the ark of the Lord had been captured.
Ni kwa sababu the ark of the Lord in Swahili. Sorry? Sanduku la agano lilikuwa limechukuliwa.
And actually, even when they were taking the Ark of the Covenant
Na hata wakati walikuwa wanalichukua lile sanduku la agano, katika ambapo walikuwa wanapigania,
to the battlefield, Eli was deeply disturbed by that idea.
yale mambo yalisumbua Eli sana.
And so he sent it out together with his children
Kwa hivyo akapeana na pia akatuma wanawake, watoto wake
so that they could guard over it.
ili waende wakalilinde.
So his death
Kifo chake
came about because of the shock that he got
ilikuja kwa sababu ya mshtuko aliopata
when he got that the Ark of the Lord had been captured by the Philistines.
wakati alisikia kwamba sanduku la agano limechukuliwa na Wafilisti.
That is, if you read verse chapter 4 of verse 18 of chapter 4.
Hiyo iko katika Samueli wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 8.
The only wrongdoing that he had,
Ile makosa ambayo alikuwa amefanya
as far as God's judgment was concerned,
ambayo ilileta hukumu ya Bwana juu yake,
God says that he was too soft to his children,
alikuwa mtu mrahisi sana
towards his children.
kwa watoto wake.
He just saw them doing wrong,
Aliona tu akitenda maovu,
but he was too lenient for them.
lakini alikuwa anawaachilia tu.
And so he would not even discipline them.
Kwa hivyo hakuwa hata anawaadhibu,
And they went the wrong direction.
na wakatoka katika njia za Bwana.
And that's why they also died.
Na hivyo ndivyo walikufa.
So that was Eli.
Huyo ni Eli.
And apparently, even what was happening outside his presence, he was not very keen.
Na hata yale mambo ambayo yalikuwa yanafanyika hata huko nje katika wana wa Israeli hakuwa anayaelewa.
In as much as he was in the temple together with his sons,
Hata kama alikuwa pale katika hekalu na watoto wake,
he was not so concerned about what was happening out there.
hakuwa anajali sana huko nje kunaendelea vipi.
And you can see the argument, how people used to argue and to plead with these sons of Eli
Na maandiko yanaonyeshana vile watu walikuwa wanajibizana na hata hawa watoto wa Eli
whenever they came to offer sacrifices.
wakati walikuwa wanakuja kutoa dhabihu.
And these sons wanted to take the fattest part of the meat.
Na hawa watoto walikuwa wanataka wachukue ile nyama ambayo imenona sana.
And at times they could even get up if somebody refused.
Saa zingine hata wanatumia nguvu kuchukua wakikatazwa.
And the Bible says that at least a point, even the people abhorred the sacrifice to the Lord.
Na Biblia inasema hata watu wakaacha kupeana dhabihu kwa Bwana.
Because now you have sacrificed, you have tended your livestock for a whole year,
Kwa sababu wewe umelisha mbuzi wako ama kondoo wako kwa mwaka mzima,
and you have set apart some to just bring them to Shiloh for sacrifice.
na sasa umetoa ulete ili utoe dhabihu kwa Bwana pale Shilo.
And then the way your sacrifice has been taken, being handled by these guys,
Lakini hawa vijana vile wanafanyia dhabihu yako,
you really feel it's a dishonor to God.
unahisi ya kwamba haumfanyii Mungu vile inafaa.
So the other character we have are the two people, the two sons of Eli.
Hao watu wengine ni hawa wana wawili wa Eli.
One was called Hophni,
Mmoja alikuwa anaitwa Hofni,
the other one was Phinehas.
mwingine alikuwa anaitwa Phineas.
All right. And sad that when they are brought, the Bible starts talking about them.
Na wakati Biblia inaanza kuongea kuwahusu,
It is that now the sons of Eli were corrupt.
inasema ya kwamba hawa walikuwa corrupt. Bwana asifiwe. Amen.
Waovu. And they did not know the Lord.
Walikuwa waovu. Hawakuwa wanamjua Bwana.
And these are people who are born and brought up in the house of God.
Na hawa ni watu ambao wamelelewa hekaluni,
Yet they never knew God.
lakini hawakuwa wanamjua Bwana.
And even when they saw people sacrificing,
Na hata wakati waliona watu wakimtolea Bwana dhabihu,
instead of them seeing a sacrifice being offered to God, instead of them seeing a sacrifice being offered to God,
instead ya wao kuona ya kwamba dhabihu inatolewa Bwana,
they could only just see food.
wao walikuwa tu wanaona chakula,
Because them and God were so much disconnected.
kwa sababu hawakuwa wanamjua Bwana.
And actually this time also, we are told that at this time, the revelations from God were very rare.
Na hata huo wakati Biblia inasema ya kwamba revelations kutoka kwa Bwana zilikuwa chache sana.
Yeah, the word of God was very rare in those days
Neno la Bwana halikuwa siku zile,
because of this kind of life that people were living.
kwa sababu ya yale maisha watu walikuwa wanaishi siku zile,
More so led by the people who are in the sanctuary.
pia wakiongozwa na wale walikuwa hekaluni.
And no wonder, even when Samuel was being called by God,
Na ndio sababu hata wakati Samueli anaitwa na Bwana,
it took long for him to realize that it was God who was calling him.
ilichukua muda yeye kujua na kutambua ya kwamba ni Bwana anamnenea.
Even Eli himself, the priest,
Hata Eli yule kuhani,
it took God to call Samuel 3 times
ilimbidi Bwana amuite Samueli mara tatu
before Eli could realize that this boy is being called by God.
kabla hata Eli ajue, atambue ya kwamba ni Bwana ananenea huyo kijana,
Because there was a lot of darkness in that time.
kwa sababu kulikuwa na giza kubwa sana wakati ule.
And this is the temple, this is the world, this is the temple in which the whole world would assemble as it were at that time for true worship.
Na hii ni hekalu ambayo watu wote katika duniani wangeenda pale ili wakaweze kumtolea Bwana dhabihu.
If it was like today, a day like today, we'd call it maybe the true worship church.
Ingekuwa kama siku ya leo tunaweza ita mahali pale pa kuabudiwa kwa kweli kanisa.
The World True Worship Church.
Kanisa la dunia yote,
Yeah, because that's where people used to go and worship.
kwa sababu ndipo watu walikuwa wanaenda kumwabudu Bwana.
And now you can imagine how dark the world was if these things were happening in the church.
Na sasa unaweza fikiria vile dunia ilikuwa kama haya mambo yalikuwa yanafanyika katika hekalu,
The headquarters of true worship in the whole world.
pale ambapo ndio mahali peke yake Mungu anaabudiwa kwa kweli dunia yote.
This is the kind of life people used to live.
Hii ndiyo maisha ambayo watu walikuwa wanaishi.
So these people, these sons of Eli, we understand that they were young youths, they were young adults.
Kwa hivyo hawa vijana wa Eli walikuwa wachanga.
And one, Phinehas, was married.
Huyo Phineas alikuwa na mke,
Yeah, because we are told that when he died,
kwa sababu Biblia inasema wakati alikufa,
that is in chapter 4, verse 19.
mlango wa 4 mstari wa 19,
His wife was almost about to deliver a baby.
mke wake alikuwa karibu kujifungua.
And when she heard about the news of the death of her husband,
Na wakati aliposikia kifo cha bwana yake
and that the ark of the Lord had been taken away,
na kwamba sanduku la agano lilikuwa limechukuliwa,
birth pain struck.
akaanza kuhisi ule uchungu wa kuzaa
And she bore a child,
na akaweza kujifungua,
but she couldn't do much. She did not live long. She died almost immediately.
lakini hakuishi tena, alikufa muda baada tu.
The best among the farthest she went was to name the child
Ile tu kitu alifanya ni kumpea mtoto jina,
Ichabod, that the glory of the Lord has departed.
akamuita Ichabod, ya kwamba utukufu wa Bwana umeondoka,
Because the ark of the Lord is no more there.
kwa sababu sanduku la agano halipo pale tena.
The sons of the priest are gone,
Watoto wa kuhani wamekufa,
and the priest himself has also died.
na pia kuhani mwenyewe amekufa.
So certainly we can see the wife was quite religious.
Kwa hivyo tunaona pia huyu mke alikuwa na ameamini,
And she was concerned about the worship of God.
kwa sababu ilikuwa inamsumbua kuhusu vile Mungu ataendelea kuabudiwa
Because of the way she was concerned about the Ark of the Covenant.
kwa sababu ya sanduku la agano.
So these two sons, as we said, they had no respect for true worship of God.
Kwa hivyo hawa watoto wawili hawakuwa wanamheshimu Bwana,
And they even ate animal fat, which people were sacrificed over to God.
na hata walikuwa wanakula yale mafuta ya zile wale wanyama walikuwa wanatolewa dhabihu.
And this fat were supposed to be burnt to ashes
Na haya mafuta yalikuwa yanafaa yachomwe yawe jivu,
To become a sweet aroma to the Lord.
Ili yakakuwe moshi ambayo itamfurahisha Bwana.
We are also told that these sons of Eli,
Tunaambiwa pia kuhusu hawa wana wa Eli,
they were women who were just loitering aloud
kulikuwa na wanawake walikuwa huko tu
at the entrance of the tabernacle.
katika kiingilio cha hekalu,
And they would do adultery with these women.
na walikuwa wanalala na wale wanawake
In the vicinity or in the compound of the temple.
huko tu ndani ya hekalu.
This is the kind of church that we had that time.
Hili ndilo kanisa lililokuwa nyakati zile,
And it is the church that was supposed to be the light of the world.
na hili ndilo kanisa ambalo lilikuwa linafaa kuwa mwangaza kwa dunia.
That the best place you could go and say that now you're near God, you can worship God, is in that place.
Ile mahali ambao ungeenda useme sasa umemkaribia Bwana, utaweza kumwabudu Bwana ni pale.
Then another group of people we see is the other people who used to come to worship.
Watu wengine tunaona ni hawa wenye wanakuja kuabudu,
Or those who used to come to sacrifice.
wale ambao walikuwa wanakuja kutoa dhabihu.
Yeah, these were just innocent people
Hawa ni watu ambao hawakuwa na makosa,
who are committed to come and worship God,
ni watu ambao walikuwa wamepeana maisha yao wakuje wamtumikie Bwana,
but they were very frustrated
lakini walihuzunika sana
because whenever they came from far distances to come and worship,
kwa sababu kila wakati wanatoka mbali wanapokuja kutoa dhabihu,
but the way their sacrifices were received,
lakini vile dhabihu zako zinapokelewa
they would feel bad because they could see that this was wrong.
hawakuwa wanafurahia, kwa sababu walikuwa wanaona yale mambo sio mazuri.
And unfortunately, in the priest himself,
Na hata pia yule kuhani, hata yeye hakuwa anaelewa,
he was not aware. Vijana wanasema hakuwa akishikanisha. He did not know what was happening around that place.
hakuwa anaelewa yale mambo ambayo yanaendelea pale.
And they suffered a lot, wondering how do we communicate this matter to the priest.
Na walihuzunika sana wakijiuliza, tutaweza aje kumjulisha kuhani?
Mpaka one time it reached a point and then they started now calling Eli and telling them, surely the way your sons are doing is not right.
Mpaka siku moja ikafika na wakamnenea kuhani Eli na wakamwambia vile wanawako wanafanya si vyema.
And Eli was very much surprised and so disappointed by the behavior of his sons.
Na Eli akashtuka sana kwa sababu ya zile tabia za watoto wake.
And he was saying, why do you do such things?
Na wakauliza, mbona mnafanya mambo haya?
For I hear of your evil dealings with all the people.
Kwa sababu nayasikia maovu yenu kutoka kwa watu wote.
No, my sons, for it is not a good report that I hear.
Hizo si ripoti nzuri ambazo napokea.
And you see, you are hearing reports about your sons.
Na unaona anapokea ripoti kuhusu watoto wake,
And these bad reports that you are being told of, these are actions that are happening in right where you are staying.
na hizi ripoti mbaya ambazo anapokea zinafanyika pale pale tu ambapo wanaishi.
So the people, the worshippers would be frustrated.
Kwa hivyo wale waabudu walikuwa wanahuzunika,
But now that they had to come to Shiloh to sacrifice, they had no alternative.
lakini kwa sababu iliwabidi wakuje Shilo watoe dhabihu kwa Bwana, hawakuwa na njia mahali pengine pa kwenda.
Even at a day like today, they would break off and start another temple elsewhere.
Ingekuwa ni kama siku ya leo wangetoka tu na waende waanzishe kanisa lingine mahali kwingine.
Praise the Lord.
Amen.
Here there are two worshippers that are also mentioned, Elkanah and Hannah.
Hapa kuna waabudu wawili ambao wanatajwa, Hana na Elikana.
These are the kind of people they are talking about, people who are very much dedicated in worshiping God.
Hawa ndio watu ambao wamejipeana kabisa katika kumtumikia Bwana.
People who look forward to going to Shiloh in the next year so they can go and worship and pray and offer sacrifice to God.
Watu ambao walikuwa wanatazamia mwaka ufike mwisho ili waende pale Shilo wakamtolee Bwana dhabihu.
Yeah, focusing on God.
Walikuwa wamemtazamia Bwana.
To them, they decided, let us not listen to what other people are saying.
Wao wakaamua, hatutaki kusikiza wengine wanasema nini,
Let us worship God.
wacha tumwabudu Bwana.
And every day to be eager also to go and see how their child is growing.
Na kila mwaka pia wanaenda kuona yule kijana wao vile anaendelea
And bring him new clothes, because as the child continued to grow, the old clothes would, it become small.
na kumletea mavazi mengine, kwa sababu alipokuwa anaendelea kukua Mavazi yalikuwa yanakuwa madogo.
And so they worshiped God, and despite all what was happening around that area.
Walivyo walikuwa wanamwabudu Bwana wakikosa kuangalia yale ambayo yanaendelea.
And God continued to bless them.
Na Bwana akaendelea kuwabariki.
The Bible says that either they were added more children,
Biblia inasema ya kwamba hata waliongezewa wana wengine, vijana watatu na wasichana wawili.
three sons and two daughters. Here there were other people, these women servants.
Hapa kuna wanawake ambao walikuwa wanatumika pia wametajwa.
They are also mentioned there. And you're saying they used to stay at the entrance of the temple.
Walikuwa wanakaa katika malango ya hekalu.
At the entrance of the temple, that's why we had this prostitution going on.
Kwa malango ndio yale ukahaba ulikuwa unaendelea.
So this one made the temple a very nasty place to even think of.
Hawa ndio watu ambao walikuwa najisi hekalu, hata usikapende kulifikiria.
And so we must also be very much alert.
Kwa hivyo lazima tukue alert, tukue macho
Macho. Yeah, of any people who may be allowed, hanging allowed our areas of worship,
kwa sababu ya wale watu ambao wanaweza kuwa wakikaa katika kanisani,
and jealously protect and defend our turf.
na tulinde yale mambo ambayo Mungu ametuaminia.
The other person mentioned here is now Samuel,
Ule mtu mwingine ametajwa hapa ni Samueli
who was given out to the house of God by
ambaye alipeanwa katika hekalu na wazazi wake,
her parents, because it was a promise that Hannah had made to God,
kwa sababu ni ahadi yule Hana alikuwa amefanya kwa Bwana
that should you bless me with a baby boy,
ya kwamba utakaponipa kijana, wakati
once I win him, once he stopped sucking, yeah, I will dedicate him, I will donate him to house.
nikimaliza kumnyonyesha nitampeana katika nyumba yako.
And she was faithful to do that.
Na akakuwa mwaminifu akafanya vile.
And so the boy ministered under Eli.
Kwa hivyo ule kijana akakuwa anahudumia Bwana chini ya
And he walked right.
na akatembea katika ukweli
And he had favor with both God and men.
na akakuwa na kibali kwa watu na sawa kwa Mungu.
So even the worshippers who came, whenever they went back home,
Hata wale waabudu waliokuwa wakikuja wakienda nyumbani
they would go with the good reports
walikuwa na ripoti njema sana kuhusu Samueli, kuhusu huyo kijana.
about this boy. And maybe whenever they brought sacrifice, they would wish, I wish I can be attended to by Samuel.
Na wakati wote walikuwa wanaleta dhabihu, nafikiria walikuwa wangetamani sana wakuwe ni Samueli anawahudumia.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So there are things that we can learn from this scenario, ama picture that you have painted about that church in the Shiloh.
Kuna mambo ambayo tunaweza soma kuhusu hekalu kule Shilo.
Realize that this was the headquarters of true worship.
Hii ndiyo ilikuwa mahali pa juu sana pa kuabudu kwa kweli.
Yet the word of God was very rare.
Lakini neno la Bwana lilikuwa halipo.
And when there is sin, then the word of God becomes rare.
Lakati waliendelea kutenda dhambi, neno la Bwana likakuwa halipo kabisa.
In the morning we had a Bible study about Gideon.
Asubuhi katika somo la Bible study tulimwangalia Gideon.
And again, even that time, the word of God was very, very rare.
Na hata ule wakati neno la Bwana lilikuwa duni sana.
And to an extent that Gideon was arguing the angel of the Lord, how comes, where has God, this God gone to? The God we never see or hear the acts that we read about.
Mpaka Gideoni akamuuliza yule malaika, kwani huyu Mungu ambaye tunasoma kumhusu matendo alitenda, kwani ameenda wapi?
So this time again, there were no revelations.
Wakati huu pia hakukuwa na revelations.
Even there was nobody, even to warn these people.
Hata hakuna mtu ambaye
Onya.
angewaonya hawa watu.
And actually, at one time, maybe in the next some few verses there, actually where we reach verse 26,
Na hapo mahali tulifika mstari wa 26,
verse 27
mstari wa 27,
is another scene whereby we read that then a man of God came to Eli and said to him.
kisha mtu wa Mungu akamwendea Eli akamwambia,
You see, Eli is the priest.
Eli ndiye kuhani,
And we expect that God will speak to the people through the priest.
na inafaa ya Bwana atawanenea watu wake kupitia kuhani.
But his spiritual life is so dull
Lakini maisha yake ya kiroho
that even if God speaks, he cannot hear.
yamedidimia kiasi ya kwamba hata Mungu akinena hawezi sikia.
That another man who is not even mentioned,
Ya kwamba mtu mwingine ambaye hata hajatajwa
from wherever, he is the one who came and prophesied to Eli what would happen to his family.
ndiye anakuja anamnenea Eli mambo ambayo yatafanyika kwa familia yake.
Because of the darkness that was by these older sons of Eli.
Na kuna uwezekano ya kwamba hawa vijana wa Eli walikuwa wanamsumbua.
And there was possibility that you try to copy their ways.
Na kuna uwezekano ya kwamba hata angeangalia vile wanafanya na pia yeye akafanya vile.
Because many times we follow or we are influenced the way we do by our siblings who are older than us.
Kwa sababu mara mingi tunafuatilia vile ambao wako mbele yetu wanafanya.
So the environment that we live in, it so much determines the trajectory that we take in our life.
Kwa hivyo yale makazi ambayo tunaishi saa zingine sana sana yanatuelekeza vile tutakavyo, njia tutakavyochukua katika maisha.
But we thank God that despite the evil that is surrounding us even today,
Lakini tunashukuru Bwana hata kama kuna mambo maovu yanaendelea,
we have no excuse to succumb to this ruler of the evil world,
hatuna sababu ya kufuatilia hayo mambo.
because Samuel himself was able to stand
Kwa sababu Samueli aliweza kusimama
and he had favor with God and men
na akakuwa na kibali na Bwana na pia na watu, kwa sababu aliishi vyema na Bwana.
because he lived right with God. His parents also worshipped God regardless of the evils that were surrounding that area.
Wazazi wake pia walimwabudu Bwana hata kama kulikuwa na maovu yalikuwa yanafanyika pale.
That whenever they went to the temple, they knew they were going there for worship.
Kwamba wakati wote walikuwa wanaenda pale hekaluni, walikuwa wanajua wanaenda kumwabudu Bwana.
And in chapter 1, when you read, you can see the discussion and preparation that you would do in their home.
Na unaona katika mlango wa kwanza wa Samueli wa kwanza ile maandalizi ambayo walikuwa wanayafanya katika nyumbani.
How Elkanah would apportion this sacrifice to the first wife and the second wife and the children, how they would and plan how they would go to Shiloh and just worship.
Vile Elikana alikuwa anagawanya zile dhabihu kwa mke wa kwanza, ule wa pili na pia hata kwa.
That's purpose. Even in the morning when you are coming to church, let's purpose to come and worship God.
Ni vizuri tukue na kusudi la kumwabudu Bwana hata wakati tunakuja kanisani.
It's not just coming because it's a Sunday,
Tusikuje tu kwa sababu ni siku ya Jumapili,
but let's purpose to come and interact with our God.
lakini tukue na kusudi na kutamani kukuja kumwabudu Bwana.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
The other thing we learn is that actually there's no place that is immune to devil's temptations.
Hilo jambo nyingine ni kwamba hakuna mahali ambapo majaribu ya shetani hayawezi yakafika.
No place is immune to devil's temptations.
Hakuna mahali ambapo shetani hawezi fikisha majaribu yake.
So even here in the church, you can sort of be tempted.
Hata hapa kanisani majaribu yanaweza tufikia.
And we have heard of stories, people who have been tempted, they have helped themselves with the offering baskets.
Na tumesikia maneno ya watu ambao wamejaribiwa wakajisaidia na mambo ya matoleo.
And Judas himself also was touched.
Hata Judas mwenyewe.
Imagine somebody who was walking with Jesus
Fikiria mtu ambaye alikuwa anatembea na Yesu
and the devil was still tempting him.
na shetani bado alikuwa anamjaribu.
Hata Peter himself.
Hata yule Petero,
Mpaka Yesu anamwambia that Satan wants to tempt you,
mpaka Yesu anamwambia shetani anataka kukujaribu, lakini nimekuombea.
but I have prayed for you. So staying close to the church or to other people who are God-fearing people doesn't mean that you may not be tempted.
Kwa hivyo kukaa karibu na kanisa ama na watu ambao wanamuogopa Mungu haimaanishi ya kwamba hautajaribiwa.
So meaning the buck stops with you.
Kwa hivyo inamaanisha wewe ndiwe uko na
Jukumu.
jukumu.
There's a lady from some place whose son got saved. There's a lady whose son got saved some time back.
Kuna mama mmoja alisema ya kwamba Mungu huokoa,
But along the way, the boy went backslid.
lakini katika njia akiendelea na maisha akarudi nyuma.
And when I went and saw the lady come here, how is so and so?
Na wakati alienda kumuona akaulizia habari za yule kijana,
She started heaping a lot of blame to the pastor.
akaanza kuweka blame kwa ule mchungaji,
That the pastor did not follow up with the boy.
lakini kwamba mchungaji hakufuatilia yule kijana,
He has not been visiting them.
hajakuwa akiwatembelea,
That's why the boy has backslid.
ndio sababu kijana amerudi nyuma.
No, jukumu, it's your responsibility to seek after God
Jukumu ni lako wewe kumtafuta Bwana
and to avoid any form of sin hovering over you.
na kuachana na mambo yoyote ya dhambi ambayo yanakufuata.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
The other thing that we learn is that regardless of the prevailing environment,
Jambo lingine tunasoma ni kwamba hata kama regardless of the prevailing environment,
we need to stand for God.
tunafaa kusimamia Bwana.
We need to stand for our God.
Tunafaa kumsimamia Bwana yetu.
People like Shadrach,
Watu kama Shadrach
they faced greater temptation that we have ever, ever faced.
walijaribiwa na majaribu ambayo sisi hata hatujakutana nayo,
But they decided to stand for God.
lakini wakaamua kusimamia kusudi la Bwana.
Samuel would have easily given to the peer pressure from his senior colleagues.
Samueli angefuata njia ya wale vijana ambao walikuwa mbele yake.
And today when we are talking to the youth,
Na wakati siku ya leo tunaongea na vijana
when you have seminar for them,
ambapo tunaandaa semina kwa sababu yao.
one of the topics we talk about is peer pressure.
Moja ya zile topics tunaongelelea ni peer pressure.
So we had a conference in August.
Tulikuwa na conference August.
I don't know, but I bet there was something like that.
Amen.
Peer pressure. Samuel did not give in to peer pressure,
Samueli hakujipeana kwa zile mienendo
but he stood firm his ground.
ya wale wana wa Eli, lakini alisimama
And he was able to live a light life,
na akaweza kuishi maisha ya ukweli
and he did not gratify the desires of the flesh.
na hakufuata mambo ya kimwili.
Bible says godliness and contentment is a great gain.
Biblia inasema uungu na kutoshereka ni ya maana sana.
Yeah, 1 Timothy 6:6.
Katika Timotheo wa kwanza 6 na mstari wa 6.
So unless we have this in our minds,
Kwa hivyo isipokuwa tukue na haya mambo katika mawazo yetu,
then you'll be tossed right, left, by the peer pressure, by the pressures of this world.
basi mambo ya peer pressure yatatubeba.
So you must be determined to stand for God.
Kwa hivyo lazima uamue kusimamia Bwana.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
The other lesson, number 4, is we need to honor God with our sacrifices.
Hilo lingine ni kwamba tunafaa kumheshimu Bwana kwa dhabihu zetu.
And let us be concerned how our sacrifices are taken care of.
Na ni vizuri tujiulize pia dhabihu zetu zinachukuliwa aje.
You don't get your tithe.
Kwa hivyo hutoi tu tithe yako,
And then when you are walking pale Kimbo,
Na wakati ukitembea huko Kimbo,
there's somebody who is asking for offering or kwa matatu,
kuna mwingine anaitisha matoleo tena kwa matatu,
then unapeana tithe yako huko.
unaenda kupeana tithe yako pale.
You must be concerned how your sacrifice is being used.
Ni lazima ujiulize dhabihu yako inatumika vipi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Because even when you are planting seeds,
Kwa sababu hata wakati unapanda,
you don't plant seeds anywhere.
huendi tu ukipanda kila mahali, unatayarisha
You prepare and you plant in a place that is fertile.
na unapanda pale ambapo kuna rutuba.
We have read with you how the people were concerned about their sacrifice, how their sacrifices were being handled.
Tumesoma ya kwamba hawa waabudu vile walikuwa wanahuzunika kwa vile dhabihu zao zinapokelewa.
And when these sons of Eli
Na vile hawa wana wa Eli
would disregard the sacrifices, they would really plead with them.
walikuwa wanazichukulia kwa njia mbaya, walikuwa wanawasihi sana
And that please let us burn the fat first,
ya kwamba wacha kwanza tuchome haya mafuta
according to the Levitical directives.
kulingana na ile agano la Musa,
And then after that, you can take as much as you wish.
baadaye basi unaweza kula vile utakavyotaka,
But let me offer my sacrifice as we are supposed to.
lakini niruhusu kwanza nitoe dhabihu vile inafaa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So that sacrifice, there was only a very small portion that God required
Kwa hivyo katika ile dhabihu ni kiwango kidogo tu sana Mungu alikuwa anahitaji ili ichomwe ikue jivu.
for it to be burned to ashes. Then the rest, the priest and whoever was working in the temple would eat.
Hizo nyama zingine wale makuhani na wale wengine walipokuwa wakifanya kazi pale wangekula.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Adam had all the fruits in his, and Eve had all the fruit to eat from.
Adam na Hawa walikuwa na matunda yote ya kukula.
It's only one that he has been told, now this one don't even touch.
Ni moja tu alikuwa amekatazwa asiweze kukula pale.
Don't eat from this. Yet, with all the fruits that he had,
Lakini hata ingawa alikuwa na matunda yote,
he could not feel contented with what God had allowed him to eat.
hakuwa anatoshereka na zile Bwana alikuwa amemruhusu akule.
So let us honor God with our sacrifices.
Kwa hivyo ni vyema tumheshimu Bwana katika matoleo yetu ama dhabihu zetu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
With our earnings,
Na zile pesa Mungu anatupa,
He is only requiring us to give him 10%.
anatuhitaji tu tumpe kiwango cha 10%.
And there are promises that go by that.
Na kuna agano ambazo zinakuja na hayo.
The other lesson, when I'm almost finishing, is that purpose to keep your body holy.
Hilo lingine ni kwamba ni vizuri ukuwe na kusudi la kuweka mwili wako wakfu.
Keep yourself holy. Keep yourself holy.
Ujiweke ukiwa msafi.
Samuel kept himself holy.
Samueli alijiweka akiwa msafi.
That despite the area in which he was living,
Hata kama kuna mambo yalikuwa yanafanyika pale alikuwa anaishi,
and there was a lot of evil that was being practiced,
kulikuwa na maovu sana ambayo yalikuwa yanaendelea pale,
he did not indulge himself in sexual affairs with those women.
yeye hakujipeana katika mambo ya dhambi.
Bible tells us to flee sexual temptations.
Biblia inatuambia tukimbie kutoka na dhambi la sexual sin.
Unajisi. Other things invite us to resist the devil.
Kwingine Mungu anatuambia tu resist shetani.
Resist the devil and he is free from you.
Na anatuambia kwamba if we resist him atatuondokea.
But for sexual temptation, the Bible tells us to flee.
Lakini mambo ya sexual sin anatuambia tukimbie.
And that's what Joseph did at the Potiphar's house.
Na hivi ndivyo Yusufu alifanya katika nyumba ya Farao,
Where Potiphar's house.
nyumba ya Potifa.
When he was tempted by the wife of Potiphar,
Wakati alikuwa anajaribiwa na ule mke wa Potifa,
he decided to flee
alikimbia
despite his coat, a jacket being held by that lady.
hata kama koti lake lilishikwa na ule mwanamke, lakini alitoka.
But he flew. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sexual sins brings to us permanent scars that can never be wiped away.
Mambo ya hataweza kutoka kabisa.
Proverbs 6, 32 to 33. Proverbs 6, 32 to 33.
Maybe you can read that.
Mithali 6 mstari wa 32. Mtu aziniye na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake.
33.
Atapata jeraha la kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika.
Yeah, that's the word of God.
Hilo ni neno la Bwana.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Other things you can be forgiven.
Dhambi zingine utasamehewa, hata hili unaweza samehewa, lakini ile ndodo itabaki pale milele.
Even this one you can be forgiven. But the scar will remain forever. So Samuel, despite living in such an area where there was a lot of adultery,
Kwa hivyo hata kama Samueli alikuwa anaishi pale kuliko kuwa na uovu mwingi sana,
he purposed to keep himself holy.
yeye alijiweka akiwa msafi.
Today there's a lot of bombardment with the pornographic scenes in your media, in social media.
Siku ya leo katika social media kuna mambo mingi sana ambayo yanaendelea ya pornography.
And we must purpose as Christians
Na ni lazima tuamue kama Wakristo,
that despite what is surrounding us, the environment we are living in,
hata kama yale mambo, hata kama ingawa kuna mambo ambayo yanaendelea katika our environment,
we keep our minds holy
tuweke mawazo yetu yakiwa safi,
so that we don't succumb to the standards of this world.
ndiposa tusiingiane na mambo ya dunia.
Let's read the word of God
Wacha tusome neno la Bwana kila wakati.
all the times. The time that we spend in our social media is so much.
Wakati ambao tunakaa katika mitandao ni mwingi sana.
I think a research was done and they were saying that every day, on average, kila mtu anatumia like 3 hours on social media.
Kuna mtu alisema ya kwamba tunatumia kama saa 3 kila siku katika mitandao.
Some don't sleep because they want to keep on catching up with the events of the day.
Wengine hawalali kwa sababu wanataka kujua nini inaendelea katika dunia.
And most of these things are not in any way beneficial.
Na mambo haya mengi yake hayana faida yoyote.
These are not things that you talk about God.
Si mambo ambayo yanaongea kuhusu Bwana.
They are not things that you guide you on how you can do a business
Si mambo ambayo yanaweza kuongoza vile unaweza endeleza biashara, vile unaweza jijenga hata katika kiuchumi.
and build yourself economically. So let's be alert and be aware of this.
Kwa hivyo ni vizuri tukue macho na kwa sababu tunaishi katika dunia ambayo Eli na Samueli walikuwa wanaishi nyakati zile.
And that's why God today is telling us to walk in the light in this dark world.
Na ndiposa Bwana anatuambia tutembee katika mwangaza katika dunia imejaa giza.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
The last one is that there are no new temptations.
La mwisho ni kwamba hakuna majaribio ambayo ni mapya.
The devil's temptations remain three.
Majaribu ambayo shetani anatujaribu nayo yanabaki matatu.
The lust of the flesh,
Hiyo ya tamaa ya kimwili, tamaa ya macho na
the lust of the eye, and the pride of life. Kiburi. Eh?
kiburi.
Mali, oh, I don't. Yeah.
Kiburi.
According to John, 1 John 2:16.
Kulingana na Yohana wa kwanza,
Yes, to Adam, he used the snake to deceive them.
kwa Adamu alitumia nyoka kuwadanganya.
So even today, the devil will still come and disguise himself in other ways and try to tempt us.
Kwa hivyo hata siku ya leo shetani anakuja na anajifanya katika njia zingine, anatujaribu.
So let us not think there's anything new that's coming to the world.
Ni vizuri tusifikirie kwamba kuna mambo mapya yamekuja duniani.
Ecclesiastes 1:9 to 10.
Katika kitabu cha Mhubiri
It says that that which has been, that which is, has been.
inasema yale ambayo yapo yalikuwa,
There's nothing new.
hakuna jambo jipya.
Same-sex union
Hiyo mambo ya watu kulala na wengine,
is an abomination of concern today. It's an abomination that is of great concern to us today.
mambo ya homosexuality ni mambo ambayo yanaleta aibu kwetu,
Yet, even during the days of Abraham, it was still being practiced.
lakini hata wakati wa Abrahamu bado yalikuwa yanafanyika.
But those who fear God,
Lakini wale ambao wanamuogopa Bwana
they still remained faithful.
bado walisimama.
Abraham stayed light
Abrahamu alisimama
While that vice was being practiced in Sodom.
Hata kama yale mambo yalikuwa yanaendelea katika Sodom.
So let us not give ourselves any excuse as to why we should not live holy lives.
Kwa hivyo hatuna sababu yoyote ile tunaweza simamisha tuseme ndio inatufanya tusiishi katika usafi.
I think for the picture that God has enabled us to paint about the church that was in Shiloh,
Tukiangalia haya mambo ambayo tumesoma leo kuhusu hekalu pale Shilo,
there is nobody who will be able to stand against Samuel
hakuna mtu anaweza simama aseme Samueli.
or try to say that he lived in a worse situation than Samuel was living in.
Hakuna mmoja wetu anaweza simama aseme tumeishi katika nyakati mbaya kuliko zile Samueli aliishi.
A boy who has been donated to the church, to the house of God.
Kijana ambaye amepeanwa katika nyumba ya Bwana,
His parents are not there
wazazi wake hata hawaishi na yeye pale, wakamtetee.
to defend him. So even if he was not given enough food,
Kwa hivyo hata kama hakuwa anapewa chakula cha kutosha,
he had nowhere to go.
hakuna mtu angemwendea.
And he had not lived any other life with his parents.
Na hakuwa ameishi tena na wazazi wake,
Because immediately he stopped breastfeeding.
kwa sababu wakati alimaliza kunyonya,
Maybe when he was 1 year, before he could even speak,
labda tuseme alikuwa mwaka moja, labda hata hakuwa ameanza kuongea,
he was taken to church.
akapeanwa katika nyumba ya Bwana.
And we don't know what kind of molestation that he faced from those boys.
Na hatujui yale mambo ambayo alipitishiwa na wale vijana wa Eli,
And then the life that he found himself in,
na ile maisha ambayo alijipata katikati yake, yale yalikuwa yanamzunguka.
that was allowed him. He had not lived another life under his parents,
Hakuwa ameishi tena na wazazi wake,
where there was proper guidance,
ambapo walikuwa wamefunzwa vizuri,
where they could worship together as a family.
wakati ya kwamba wangekuwa wanaabudu pamoja kama familia.
But this is the family he knew.
Lakini hii ndiyo familia anajua sasa.
If you are to play football or whatever, these are the boys he was to play with.
Kama ni michezo, hawa vijana wa Eli ndio wanacheza na wao, lakini alikuwa anajua hapa ndipo siwezi pita,
Yet he knew his boundaries, that this one is not godly.
ya kwamba hii si ya uungu.
And you purpose to walk as God required of him.
Na alikuwa ameamua atatembea kama vile Mungu alimstahili atembee.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Allow me to reach there and ask Pastor to come
Mkaribisha pastor
and take over.
amalizie.
So thank you so much, our brother na mtumishi wa siku ya leo. Kweli tumesikia neno la Mungu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na ni vizuri tujue ya kwamba the buck stops at us. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na hakuna kujipa excuse. Tumepewa picha ya vile kulikuwa wakati wa Abrahamu, wakati wa Adamu kulikuwa na miti mingi sana, lakini ni moja tu. Tukaambiwa mambo ya Abrahamu, Sodoma na Gomora kulikuwa, lakini yeye akachagua kumfuata Mungu, wakawa marafiki. Na hata yale majaribu walipata hao wazee, hata ya kuambiwa watoe watoto wao, hatujapata majaribu kama hayo. Wakati wa Shadrach, Meshach na Abednego, yale mambo walipatana nayo, hatujapata majaribu kama hayo. Tumeambiwa mambo ya Samueli ambaye alikaa wakati wa Eli, wakati wa watoto wa Eli, uovu ulikuwa mwingi umeingia katika nyumba ya Mungu, lakini kukaonekana nabii ambaye Mungu alimtumia na njia kubwa kuleta ufalme wa Israeli, na akatembea hata wakati wa Sauli ambaye hakuweza kumfuata Mungu na moyo wake wote, na akaweza kutumika hata kuleta ufalme wa Daudi katika nchi ya Israeli kwa sababu alikuwa mwaminifu kwake Mungu. Sasa nasi ni sisi tuko wakati huu. Biblia kama vile Biblia yasema ya kwamba Daudi alimtumikia Mungu katika kizazi chake na nyumaye akapumzika. Hata nasi tuko na nafasi ya kujua huyu Mungu tuweze kumtumikia. Praise the name of the Lord. Na tupate kibali mbele zake na mbele ya watu, na ndiposa hata nasi wakati wetu utakapokuwa hauko tena, Tunaweza simama mbele ya Mungu bila aibu na kwa tukipokea ile zawadi ambayo Mungu amewekea watu wote ambaye watakuwa waaminifu mbele zake. Ningeuliza tu tusimame mbele za Bwana ndio tuweze kurespond kwa neno la Mungu ambaye tumesikia, na tuambie Mungu, Samueli alipatikana akiwa mwaminifu katika kizazi kibaya, wakati Eli watoto pamoja na watoto wake hawakuwa waaminifu katika madhabahu ambaye alikuwa Shilo, kwa vile walidharau zile dhabihu ambaye watu wa Mungu walikuwa wanaleta katika mbele za Mungu, mpaka Mungu akasema atafanya jambo katika Shilo, na wote ambaye watakaposikia watakuwa masikio yao yakileta uchungu, kwa vile watasikia yale mambo yamefanyika, mpaka Mungu akaachilia sanduku la agano likachukuliwa na adui, kwa sababu heshima yake ilikuwa imeondoka mbele ya watu wake, mbele ya makuhani wake. Nasi tuombe Mungu, kwa maana siku ya leo katika Kristo Yesu sisi zote tumenunuliwa na damu ya Kristo, na sisi ndio tumefanyika makuhani wa siku ya leo. Kila mmoja wetu amefanyika kuhani, kila mmoja wetu amefanyika mfalme. Siku hizo mafuta ya Bwana yalikuwa yanamwagiliwa kwa mfalme na kwa kuhani, lakini siku ya leo mafuta ya Mungu iko juu ya kila mmoja wetu, kwa maana Yesu kwa damu aliyomwaga, kama vile tulisikia katika kitabu cha Ufunuo, amejinunulia watu ambaye wamefanyika makuhani na hata wafalme katika nyumba yake. Siku ya leo sisi ndio tunaangaliwa, tutasimama namna gani? Ni excuse gani tutachukua? Tumeambiwa yale mambo yaliyokuweko mwanzo ndio yako hata sasa. Hakuna mambo ingine mpya ambaye iko. Ile uovu ulikuwa wakati wa Abrahamu ndio hata uko hata siku ya leo. Kwa hivyo hakuna kitu ingine mpya, ni sisi tutasimama, sisi ndio tutakata kauli, tuambie Bwana atusaidie kwa neema yake, kwa neno lake, kwa Roho wake Mtakatifu, ndio tuweze kusimama katika njia za ukweli, katika njia za haki. Yesu alisema ya kwamba tutajua ukweli, ukweli ndio utatuweka huru. Tuwe uhuru wa dhambi, tuwe uhuru wa uovu, tuachane na maovu, tuachane na kile shetani analeta mbele ya macho yetu. Tuambie Bwana, tungetaka kuwa washindi, na kama vile alishinda, hata nasi tutashinda, kwa maana yeye ndiye amefanya tusaliwe katika nyumba ya Mungu kama wana wa Mungu, kama ilivyo siku ya leo. Tuombe Mungu atusaidie, ndiyo tufanye kauli na nafsi zetu na mioyo yetu, tuseme ya kwamba tutakubali kujinajisi na mambo yaliyo katika dunia. Tuambie Bwana atuongezee, atusindizie neema yake, atusindizie wema wake, atusindizie nguvu zake. Roho ambaye ameachilia dunia ndiyo atusaidie. Tuombe ya kwamba Roho wa Bwana aje juu yetu, aje ndani yetu, atusaidie kusimama, atusaidie kuwa na ujasiri, atusaidie kukataa maovu na kukubali yale yaliyo mema katika mbele zake Bwana wetu, katika jina la Yesu Kristo. Maovu yataendelea kuwa, naye neema ya Mungu itaendelea kuwa nyingi, na ndiyo tuweze kushinda uovu kwa uwezo wake Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Just go before the Lord. Cry for your soul. Cry for your soul. Cry for your soul. Cry for your soul that you be not be defiled. Kwa maana tumeambiwa ya kwamba yeyote ambaye anajinajisi nafsi yake ataleta uharibifu, ataleta dishonor katika maisha yake, katika jina la Yesu. Let's tell the Lord to help us, to give us the wisdom of when to run, when to resist, when to say no, when to stand and resist, and when to free from the situation in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Tunahitaji msaada wako. Tunahitaji hekima yako. Tunahitaji maarifa yako Bwana. Ufahamu wako ndio twaomba siku hii ya leo katika jina la Yesu Kristo. Tumesikia wakati Shilo uovu uliingia mpaka ukaharibu hayo madhabahu ya Shilo, na ukasema ya kwamba Shilo haitasikika tena kwa sababu ya uovu uliokuwa kule. Bwana wa mabwana, tunaomba utusaidie, ndio nasi ewe Bwana wetu na Mungu wetu tuwe na uaminifu wako ndani ya mioyo yetu. Tunasema, tunakiri ya kwamba hiyo neno ni sisi umetumania, ni sisi Bwana umeona tunahitaji kusikia neno lako, ndiyo tubadilike, ndiyo tubadilike Bwana, ndiyo tuachane na maovu yote yaliyo ndani yetu, yaliyo katikati yetu, yale mambo ambayo Bwana Mungu inafanya Bwana urafiki wetu na wewe uharibike Bwana, yale mambo Bwana inayoharibu nafsi Bwana, tunaomba katika jina la Yesu Kristo, msaada wako wa neno lako umekuja. Tunaomba sasa utusaidie kwa neema Bwana inayosaidia watu wako kusema hapana kwa maovu yote, kusema hapana kwa mambo ambayo yaliyo kinyume na wewe. Tuomba neema hiyo ifikie kila mmoja wetu aliyo mahali hapa Bwana, katika jina la Yesu. Tunaomba Roho Mtakatifu wako ambaye ulisema hutatuacha peke yetu, lakini utatupatia msaidizi ambaye atakaye tusaidia. Roho wako Bwana aje juu yetu, ndiyo atusaidie, ndiyo atuweke, atupe nguvu, ndiyo atupe ujasiri, ndiyo atusaidie Bwana Mungu, tusianguke kwenye mitego Bwana, tusiwe careless kama vile watu wengine wamekuwa careless, wanaingia kwa vilabu, wanaingia kwenye mivinyo, wanaingia kwenye usherati. Bwana, tunaomba utusaidie. Every carelessness that is in us, we confess before you and we pray for help from you, help from you, help from you, help from you in the mighty name of Jesus. Hata makazi, makao yale tunakaa, pahali tunajizingira na watu waovu, tunaomba utusaidie tusiwe wa kuongozwa katika njia za uovu. Marafiki wale tuko nao ambaye wakati mwingine wanatu influence Bwana, na tunafanya mambo ambayo haifai mbele zako. Tunakiri Bwana na tunaomba utusamehe, kwa maana hata Samueli, hata ingawa alikuwa mtoto mdogo, hakufuata tabia za wana wake Eli, hakufuata hizo tabia, alisimama na wewe, alitafuta kukujua ewe Bwana wetu, na akaweza kurudisha uoga wako katika njia ya Israeli, akawa mwaminifu mbele yako Bwana, akaombea Waisraeli wakati huo mgumu mpaka ufalme Wa nyumba ya Israeli, ukasimama kwa uombezi wake na kwa msimamo wake mbele zako, ewe Mungu. Tunakuomba ukatusaidia, ukatusaidia, ukatusaidia Bwana Mungu wetu, na tusiseme sisi sio wachungaji, sisi sio wazee. Samueli alikuwa mtoto mdogo na ulimtumia mpaka akawa mzee mkongwe Bwana, ukawa bado unamtumia. Ewe Bwana wetu, tunakushukuru na tunasema ni asante, kwa maana unatumia watoto, unatumia vijana, unatumia wazee, unatumia wamama, unatumia wasichana, kila mtu unamtumia Bwana. Yeyote anayejitolea kwako kwa uaminifu na kweli, unawatumia wote bila ubaguzi mbele yako Bwana. Twakushukuru, twasema asante, twaomba ya kwamba Bwana watu wako uwatumie hata wakati huu katika jina la Yesu Kristo. Ndiyo kuwe na mabadiliko katika kanisa, kuwe na mabadiliko katika taifa, kuwe na mabadiliko Bwana Mungu wetu. Uaminifu wako, uoga wako uonekane katika mioyo yetu, katika nafsi zetu, katika jina la Yesu Kristo. We thank you and we worship you. In the name of Jesus we pray. Amen. God bless you. Let us appreciate the word of God. Amen. Amen.